الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhwani fillah, sote tuko mbioni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Safari ni ndefu lakini muda ni mfupi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhal insan, enyi wanadamu ama wewe mwanadamu, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sote tuko mbioni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhan famulaqi, kwa hakika tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu annakum mulaqu, na mjueni enyi waja Allah tutakuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaambia mtume wake, kul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala yudhlamuna fatila. Anasema Allah akimuelezea mtume wake alayhi salam, waambie hawa umma wako maisha ya dunia ni fupi na akhira ni bora kwa yule ambaye ni mcha Mungu, na mtu atadhulumiwa katika amali, hata kama ni kitu kidogo, mtu atadhulumiwa, mtu atalipwa katika yale ambayo alikuwa akifanya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, limekuja katika Tirmidhi na Ibn Majah, anasahihisha hadithi ya Albani rahimahullah, anasahihisha hadithi Imam Albani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri ama kiwango ya umri ya umma wangu ni baina miaka 60 na miaka 70. Kisha Mtume akasemaje? Akaluhum yajuzu dhalik, na wachache sana ndio wanavuka baina hizi umri 60 to 70. Zaidi ya hapo hizi ni bonus bonus, lakini wengi hatupiti 60 70, mwisho ni hapo. Ikhwani fillah, hii inaonyesha umri ni mchache, na umri ni ndogo sana na muda inasonga. Ikhwani fillah, kwa sababu ya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika kitabu chake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na zama, anasema wal asr innal insana lafi khusr, na hii ni katika zama ya alasiri. Allah anaapa, na Allah haapi na kitu isipokuwa inaonyesha umuhimu wake, na hii ni umuhimu wa kuchunga wakati. Na Allah anasema al-fajr wa layalin ashr, Allah anaapa na wakati wa alfajiri. Allah anasema wadhuha wa layli idha saja, na Allah anaapa na wakati wa dhuha.
Matime za saa 4 saa 4, wakati wa saa 4 saa 4. Hii yote ikhwani fillah inaonyesha umuhimu wa kuchunga wakati, kwa sababu Allah haapi bure bure. Kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi zama, fajr, asr, dhuha na hizo wakati zingine, inaonyesha umuhimu wa kuchunga wakati. Kwa hivyo ikhwani fillah, umri ni mchache na muda inasonga, na tutakuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia usiku na mchana khilfatan, zenye kupitana pitana. Usiku ikiondoka mchana inaingia, mchana ikiondoka usiku inaingia. Khilfatan, napitana, liman arada an yadhakkar. Lakini hii ni kwa mazingatio kwa yule ambaye anataka kufanyaje, kukumbuka ya kuwa masiku zinaposonga tunakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi masiku zikisonga zirudi nyuma. Khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na hii ni aya na mazingatio kwa yule ambaye anataka kukumbuka, anataka kushukuru. Yaani hizi masiku na mchana ikiondoka, haitakani Muislamu afurahie, bali anatakana azingatie na ajiulize huko nyuma, hizo masiku, hiyo madakika zimepita, amefanya nini, ametanguliza nini? Kwa sababu anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, ya ibn Adam, anasema Hasan al-Basri rahimahullah, ya ibn Adam inma anta al-ayyamu al-majmu'a idha madha yawmun madha ba'duk. Ya ibn Adam, na hii ni kinaya, ni wakati ninazungumza. Ya ibn Adam, e mwanadamu, inma anta ayyamu al-majmu'a, hakika mimi ni masiku yenye kukatakata, yani ni muda inazungumza, ni kinaya. Mimi ni muda, yani mimi ni masiku yenye kukatakata. Idha madha yawmun, ikiondoka siku, madha ba'duk, jua kuna sehemu katika mwili yako inaondoka. Wewe jua siku vile inaondoka na vile muda inaondoka, vile ilikuwa jana si vile uko leo. Ile afya inazorota, umri inasonga mbele, tunakaribia makaburini. Ikhwani fillah, kwa yule ambaye ni mwenye kuzingatia hii na hizi maayat na hizi kuondoka kwa siku na mchana, si kila mtu anazingatia, ni kwa wale ambao ni wenye akili. Kwa sababu ya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, kun fi dunya ka'annaka gharib au abiru sabili. Ibn Umar, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Yaani usiishi kama katika hii dunia ni kama uko permanent. Wewe unajifurahisha, unaghafilikiwa na ile lengo ambayo umeumbiwa. Ikhwani fillah, itakikani hivyo. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, inna al-layla wan-nahar ya'malani fik anta fa'mal fihima. Usiku na mchana inakufanyia kazi, yani inaondoka, hairudi nyuma. Inna layla wan-nahar ya'malani fik, inakufanyia wewe kazi. Jua vile siku inaondoka, jua wewe ndio inakufanyia kazi, kwa sababu usipoitumia itakuja kukukost huko mbele. Inna layla wan-nahar ya'malani fik, inaondoka tu. Ashamsu tajri limustaqarrin laha, usiku inaingia, jua inachomoza ikitokea, inachomoza ikitua tu. Masiku usiku inaingia, mchana inaondoka, inakufanyia kazi. Anta fa'mal fihima, basi wewe fanyia hizi mausiku na mchana, wewe fanyia kazi, jishughulishe na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matan maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wameghafilikiwa naye ndani yake, yani watu wafanyi kazi wameghafilikiwa ndani yake, as-sihhatu wal faragh, siha afya, wal faragh, ile free time watu wanatumia katika ubaya. Watu watumii afya vizuri na watu watumii free time yao vizuri, yani watu wanajishughulisha mambo haina maana, haiwezi ikawafaa katika akhira yao. Ikhwani fillah, kwa sababu mtu hatanyanyua mguu yake yawm al-qiyama, hautanyanyua mguu yako katika uwanja wa hukumu yawm al-qiyama mpaka Allah kuuliza maswali. Imekuja katika Mustadrak ya Hakim katika hadith ya Abi Barza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam lan tazula kadama abdi yawm al-qiyama hatta yusala an arba. Mtu hatanyanyua mguu yake yawm al-qiyama, hautapiga step moja yawm al-qiyama mpaka ulize maswali manne. Wana ilmi madha amila bi, ilmu yako imefanya nini? Mwenye ilmu wewe jua utakuja kuulizwa ilmu yako imefanya nini, imekunufaisha wewe katika nafsi yako, imenufaisha umma, utaulizwa na ilmi madha amila bi, ilmu yako imefanya nini? Kisha wa an malik min aina kasaba wa fima anfaqa, mali yako pia utaulizwa umechuma vipi katika njia halali na umetumia katika njia halali ya kumridhisha Allah. Hiyo ni maswali pia utaulizwa wewe mwenye mali. Kisha wa an umru fima afna, utaulizwa umri yako. Wa an shababihi fima abla, utaulizwa ujana wako umepitisha vipi. Allah amekujalia afya na siha, hii ni katika kitu ambaye Allah atakuja kukuuliza, ni katika neema utakuja kuulizwa khas. Hii ujana hii Allah amekujalia, amekupatia ujana kwa sababu ni wakati uko mtu ana siha na nguvu, ulipitisha vipi hiyo ujana? Hiyo ujana wako ulipitisha vipi? Ni swali ambayo itakana mtu ajiulize, kwa sababu hii ujana itakana mtu kuchezea. Kisha an umri fima afna, na umri yako yote kiujumla utaulizwa umepitisha vipi umri yako. Ujana utaulizwa specific na umri yako kiujumla umepitisha vipi.
Katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika vitu ambazo zinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ni katika maasi na vitu ambazo zinamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanadamu utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe kijana, usichezee hii umri yako na hii ujana wako, tumia ujana wako katika khair. Imekuja katika Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abi Hurairah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atu yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu aina saba watakuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli kingine isipokuwa kivuli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa watu saba, washabu nasha fi ibadatillah, yule kijana ambaye ameleleka katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hii ndio umri ambayo ndio katika ile ujana, katika umri ndio ambaye ni sensitive sana kwa kijana. Shahwa iko juu, ako na ile nguvu, anaweza kumwasi Allah, lakini yule ambaye atapata kivuli, yule ambaye ni kijana ambaye amejifunga na amejizuia na akajileleka na akakua katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas, pia imekuja katika Mustadrak ya Hakim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanim khamsa kabla al-khams, mwanadamu shikamana na mambo matano kabla ya kufikia mambo matano. Shikamana na hizi mambo matano kabla ya kufikia mambo matano. Kisha Mtume akasema, shababaka kabla sakamik, shikilia, yani angalia na utumie ujana wako kabla sakamik, kabla uzee wako. Yani wewe sasa kuna nguvu katika ujana, jitahidi katika ibada. Katika uzee kuna ibada hauwezi kufanya. Kiamul layl itakuja kushinda. Fajr kuna msikitini wengine na walemea, maradhi ndio hizo. Shababaka kabla sakamik, wewe tumia ujana wako kabla uzee kufikia. Wasihataka shababaka kabla haramik, wasihataka kabla sakamik, na utumie siha yako, afya yako kabla sakamik, kabla ugonjwa kufikia. Tumia siha yako, sasa Allah amekujalia siha na afya, tumia kabla ugonjwa kufikia ukashindwa kufanya ibada. Kisha Mtume akasema, wa faragha kabla shughulika, na utumie faragha yako, free time yako tumia katika khair, soma Qur'an, soma ilmu, fanya ibada. Wa faragha kabla shughulika, tumia faragha yako, free time yako kabla shughulika, kabla hujashughulishwa. Unajua ukasema ningejua ningesoma, mimi ningependa kusoma dini lakini mashughuli zimenilemea. Sasa hivi kwa sasa tumia hiyo free time yako kabla ile free time ijaondoka, kabla hujashughulishwa, tumia hiyo nini free time yako. Waghanaka kabla fakarik, na utumie mali yako ile ambayo Allah amemjalia mali, utumie hiyo mali yako kabla fakarik, kabla ufakiri hajakufikia. Kuna mtu ameandikiwa guarantee, Allah amepatia mali saka naye milele. Wangapi walikuwa na mali akiamka asubuhi yako zero? Wangapi mabilionea? Wewe ambaye Allah amekujalia mali, tumia mali yako katika khair, kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha waganaka kabla fakarik, utumie utajiri wako kabla ufakiri. Wa hayatika kabla mautik, na utumie uhai wako kabla mauti hajakufikia. Ukaanza kulia rabbi rji'un, ewe Allah nirudishe. Ikhwani fillah, nitakana mtu azingatie. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika Muslim katika hadithi ya Abi Huraira, inna Allah adhara umru akhara ajalu hata balagha 60 sana. Inna Allah adhara al-amrin akhara umru hata balagha 60 sana. Ala ametoa udhuru kwa mja mpaka afike 60 years. Ukifika 60 years hauna excuse kwa Allah. Mbona hujatoa sadaka? Mbona hujatoa zaka? Mbona hukufunga? Mbona hukufanya kadha? Hiyo udhuru imeondoka. Ukifika 60 years wewe jua una udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kwa mja ajishughulishe na ibada. Imekuja pia katika Abi Huraira, katika hadithi ya Abi Huraira, imekuja katika Tirmidhi, pia imekuja katika Ahmad katika musnad yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yaqumuna min majlis la yadhkuruna Allah fi illa ankamu mithla jifati alhimar wa alayhi khasatu wa nadama. Hakuna watu ambao watakaa katika majalis, katika kikao ambaye Allah taji ndani yake, isipokuwa hiyo malkiama itakuwa ni majuto na hasara ya malkiama. Yani watu wanakaa katika free time, mtu ana waste time yake, mastori, vibanda za miraa za mastori na manini, katika ile muda ambaye katika ile kikao hajamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila kama mithlu jifati alhimar, isipokuwa anamka katika ile kikao kana kwamba ni mizoga ya punda, hawana maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale khasata wanadama, na watapata hasara malkiyama na nadama, watajutia. Hiyo afadhali katika hiyo muda tungemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda hiyo kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ingetufaa katika leo siku ya akhira, ingetufaa, lakini wanadamu ni kughafilikiwa. Ikhwani fillah, inatakana mtu angalie umri wake. Kiujumla, angalie muda wako, usitumie muda wako katika shari. Jishughulishe na kitu ambacho itakufaa fi dunia wal akhirah, kitu ambacho haina maana jiepushe nayo. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, alwaqtu kasayf illa taqtahu yaqtauk. Muda yani wakati ni kama panga, usipoikata hiyo wakati, wakati itakukata. Usipoitumia hiyo wakati itakukata kesho, utakuja kuijutia yawm al-qiyama.
Yule ambaye ni mwenye akili anazingatia. Wa min ayatihi an khalaqa, wa min ayatihi khalaqa, katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni usiku na mchana. Na wala na hakuna mwenye mazingatio isipokuwa ni katika wale ambao wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hii usiku na mchana ni mazingatio kwa wale ambao ni mwenye akili. Hii dunia mtu hajaletwa kughafilikiwa. Mtu ameletwa ajishughulishe na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila yaumul kiyama ni majuto na hasara. Sasa katika ile nasiha ambayo tunahusiana ni kushikamana na toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu angalie wakati wake na umri yake. Wa ila hii ni ghanima ambaye hauwezi ukairivasi yaumul kiyama. Mke akikufa utaoa mwingine tu, mtoto akikufa utapata mwingine, mali inaweza ikaisha ukapata nyingine, lakini wakati ikiondoka imeisha hivyo. Unakaribia makaburini, umri unasonga, wakati umeondoka hivyo, natakana mja ajishughulishe na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ikhwani fillah, nasema Ibn al-Qayyim rahimahullah katika al-Fawaid, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, idha'atul waqt ashaddu min al-maut, mtu kuchezea wakati ni mbaya zaidi kuliko mauti. Liana idha'atul waqt taqta'uka anillahi wad daril akhirah, kuchezea wakati na kukata wewe na Allah na dari ya akhirah. Utakuja kujutia, itakata ile mahusiano yako baina yako na Allah, inakukata wewe kufikia malengo, kufikia janna Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile na mauti yaktauka ani dunia wa ahliha, mauti ukikufa inakukata tu na dunia na watu wake. Hata kama mke wako umefariki, mke wako umemwacha na alikuwa mwema, mlikuwa ni wote wema, Allah atakutanisha yaumul kiyama katika janna yake. Na kama marafiki walikuwa ni wema, Allah atakutanisha huko mbele. Hakuna kitu ambacho una lose katika dunia, mradi umejishughulisha na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kitu ambayo kuna hasara, uchezee wakati. Wakati ukichezea wakati inakukata na Allah kabisa. Allah anasema hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirukum yatadhakkaru fihi man tadhakkara ja'atkum an-nadhir fadhuku fama lidh-dhalimina min nasir. Allah anasema hum yastarikhuna fiha, na huko wanapiga nduru kelele katika jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan, Allah turudishe. Hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal, rabbana akhrijna na'mal, rabbana akhrijna, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan, ndio Allah turudishe nifanye ile matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, ile ambayo sikuwa nimefanya katika dunia. Kisha Allah atamuuliza alam nu'amirukum, atukupatia umri, ma yatadhakaru fi man tadhakkar waja'atkum an-nadhir, ukupatia umri ya kuzingatia na kutafakari na uonyaji amekujia, fadhuku fama lidhalimina min nasir. Hiyo njeni adhab, madhalim hana kwa nusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kuchezea wakati hii yaumul kiyama ni kujutia. Yaumul kiyama ni kujutia. Inatakana mja akuwe mwangalifu katika hii maisha ya dunia, asikuwe mwenye kuchezea wakati wake. Antakula nafsun ya hasrata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu la min as-sakhirin, au taqula law anna allaha hadani la kuntu min al-muttaqin, au taqula hina tara al-adhab law anna li karrat fakuna min al-muhsinin, fakuna min al-muhsinin. Allah anasema katika Qur'an, katika hii aya ambayo tumesoma, antakula nafsi ya hasrata la ma farrat fi jambillah, nafsi kuja kujilaumu katika ile ambayo ilichezea katika maisha ya dunia. Antakula nafsi ya hasrata la ma farrat fi jambillah wa in kuntu la min as-sakhirin, huyu mtu alikuwa amezama kwa maasi, alikuwa ameghafilikia, amezama kwa maasi. Au takula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin, ama atasema law Allah angeniongoza katika dunia ningekuwa mja mwema, ningekuwa mcha Mungu. Au takula hina tara al-adhab, au atasema katika atakapoiona adhabu mbele yake, law alla nikarrat fa kuna minal muhsinin, leo nikirudishwa nitakuwa mtu mwema. Wakati ukichezea hawezi ukareverse, uko mbele ni kulia. Allah anasema rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fima tarakt kalla innaha kalimatu huwa qailuha wa min wara'ihim barzakh ila yawmi yub'athun. Mtu analia huko yawm al-qiyama, rabbi irji'un, Allah nirudishe, la'alli a'mal salihan, ili nifanye matendo mema. Rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fima tarakt, ila mimi niliyoacha. Allah atamwambia kalla innaha kalimatu huwa qailuha, hii ni madai tu, haurudishi. Wa min wara'ihim barzakh ila yawmi yub'athun, na huko nyuma yako huko kuna maisha barzakh. Hii stage umechezea ya dunia, umechezea imeipita hivyo, umri wako umechezea umepita hivyo, kuna maisha barzakh, stage nyingine na kuongoja ila yomi ba'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Sasa wewe ukichezea hii stage Hii dar ya dunia, kuna dar ambayo ni ya barzakh, ya kaburini huko. Kaburini huko ile ambayo umetuma katika hii dunia, ile ambayo umepanda kwa kaburini huko zinaanza kusaidia. Amali zako zinaweza kusaidia. Huko katika kaburi hakuna kuswali, hakuna nini. Ile ambayo ulifanya katika dunia na ile time yako ulitumia vizuri, utavuna katika hii maisha barzakh na zingine huko mbele. Wa ile chezea ya kidunia itakuwa ni majuto mpaka siku ya kiyama. Mtu na leo malkiyama, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mtu analia, Rabbana absarna, Mola wangu nimeona, wa sami'na, na nimesikia. Ameona nini sasa hiyo? Si ameona kiyama, ameona moto ndio hii. Rabbana absarna, nimeona, wa sami'na, nimesikia, ile mawaidha za dunia nimesikia. Farji'na na'mal, Rabbana absarna, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Nimepata yakini sasa. Mtu analia, ya Allah, nimepata yakini. Hiyo jahannam nimeiona, nimepata yakini. Lakini kuna kurudisho kweli? Hakuna kurudisho. Walau shina la atina kulla nafsin hudaha walakin haqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Hakuna kurudishwa. Allah anasema tungetaka tupate kila nafsi uongofu wake, lakini Allah amechukua haja tajaza jahannam na majini na watu, kwa majini na watu. Allah amechukua haja tajaza jahannam. Allah amechukua haja atajaza jahannam. Sasa wewe mja wa Allah, usighafilikiwe na hii maisha ya dunia. Usighafilikie na hii maisha ya dunia. Mtu leo malkiyama. Wajia yawmaidhin bi jahannam. Yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu anna lahu dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Allah anasema wajia yawmaidhin bi jahannam. Siku ya jahannam itakaposogezwa kila mtu aione. Wajia yawmaidhin bi jahannam. Yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu anna lahu dhikra. Siku hiyo mwanadamu atakumbuka, lakini kukumbuka kwake itamfaa kitu. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, kama laiti ningalijua ningetanguliza khairi katika maisha yangu ile uhai ya dunia, ningetanguliza khairi huko mbele. Alichezea muda wake huko nyuma. Sasa fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, anasema siku tutaadhibu adhabu ambaye hakuna yote ashayeadhibu katika dunia. Wala yuthiku wathaqahu ahad, na la tafunga watu katika majela ambaye hakuna jela za dunia zimefunga watu hivyo. Hiyo ni kuchezea umri na wakati. Muislamu, angalie umri na angalie wakati. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Nyinyi mnadhani tumeumbwa hivi bure bure tu. Kwa hivyo tutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutarudishwa kuhukumiwa huko. Kwa hivyo yule ambaye ni mwenye akili anazingatia mawaidha kama hizi, mtu akipatia hizi mawaidha mtu anazingatia. Ayahsabu al-insanu yutraka suda, tunadhani ataachwa hivi hivi tu. Yaani wewe katika dunia cheza, tumia muda wako, muasi Allah, fanya kile unataka, wewe vuka mpaka za Allah, alafu unatulia tu. Kesho huko wala sikuulize kitu. Ayahsabu al-insanu yutraka, nadhani tumeumba hivi hivi bure bure tu. Hizi mawaidha za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzingatie. Hakika hizi mawaidha ndio zitamfaa muda. Kuzifanyia kazi ni hapa duniani. Akhera hakuna kufanyia amali huko. Huko ni majuto. Turudishe Allah. Tufanye hizi amali. Turudishe kidogo kidogo. Wenye mali ndio hivyo. Wale ambao waleti toba, waleti toba tulilazima maluna siyat. Hata idha hadara hadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Wala alladhina yamutuna hum kufar ulaika atadna lahum adhaban alim. Mtu aleti toba ametulia tu. Amekaa tu. Wakati sasa anaenda kutolewa roho hapa. Anasema inni tubtu al-an. Natubia saa hizi. Wakati wa toba ni saa hizi. Ni toba na uwe mwema na ubadilike kutoka saa hizi. Ewe kijana, nafsi yangu wewe, angalia umri yako. Hii ni ghanima ambayo Allah amekujalia. Tumia katika khair. Wewe usichukue hiyo advantage. Tunavuruga, tunabamba, chukua hiyo advantage. Utajutia huko mbele. Wa umri fima afna. Wa umri fima abla. Utauliza huko jana wako ulitumia vipi na umri wako utaulizwa kwa ujumla. Na wewe ambaye ulighafilikiwa katika uzee na nini? Katika uzeeni mwako, ujana ulighafilikiwa, umekufikia katika uzee, leta toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ni mtu mjinga, yule ambaye ni mwenye kughafilikiwa. Yaani wewe unakaa kama kuna kitu. Ndio uliharibu nyuma, lakini inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Leta toba katika hii muda. Mtu asikae ongoje. Wakati sasa mtu anakuwa iko hapa, roho iko hapa, anaanza kuomba matoba. Na wewe kijana, tutumie ujana. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hii na pia ambayo tumetoa iko katika mizani yetu iwafae. Subhanaka bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.